Ndugu washiriki na wageni waalikwa, sera bora na mabadiliko ya sheria mbalimbali ikiwemo sheria ya ukaguzi wa mapato na matumizi ya umma namba 7 ya mwaka 2023 hapa Zanzibar zimeleta mafanikio makubwa katika kujenga uelewa kwa wananchi juu ya matumizi ya fedha za umma. Hatua hiyo iliyotekelezwa hapa Zanzibar imepelekea mafanikio makubwa yakiwemo haya yafuatayo. Kwanza, kwa kutumia mifumo, Zanzibar imeweza kuokoa fedha za serikali kwa asilimia 86.3. Pili, kutekeleza miradi ya maendeleo kwa uwazi kwa asilimia 96. Tatu, uelewa wa usimamizi wa fedha za umma, yani mapato na matumizi, umeongezeka kwa asilimia 96. Nne, matumizi ya mifumo katika shughuli za serikali yameongezeka kutoka asilimia 48 hadi kufikia asilimia 92.4. Na tano, kuimarika kwa utendaji kumesababisha pia kwa sasa serikali ya Zanzibar kupitia ofisi ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kupewa kazi ya kusimamia na kufuatilia matumizi ya miradi ya maendeleo kupitia USAID na ADB, ambapo awali kazi hiyo ilikuwa ikifanywa na taasisi binafsi. Naipongeza sana ofisi yetu hii ya mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa kazi nzuri wanayoifanya katika utekelezaji wa majukumu yao. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, mafanikio makubwa yaliyopatikana vile vile ni kuwepo kwa ushirikiano wa karibu baina ya Zanzibar, Tanzania na nchi wanachama wa SADCOPAC pamoja na washirika wetu wa maendeleo. Mafanikio haya kwa kiasi kikubwa yamepatikana kwa sababu ya kazi kubwa mlioifanya ya kuhakikisha mnasimamia miongozo, uwajibikaji, uwazi na kupambana na rushwa kwa nchi wanachama wa SADCOPAC. Kwa hili nakupongezeni sana na ninawaahidi serikali yangu itaendeleza mafanikio haya. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, kupitia hadhara hii napenda kutoa msimamo wa serikali ya Zanzibar katika kusimamia masharti, miongozo na maelekezo ya kiutendaji ya kamati hii ya SADCOPAC kwamba Zanzibar itakuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha inatekeleza kwa ukamilifu makubaliano yaliyofikiwa baina ya nchi wanachama katika kamati hii. Siku zote tutajitahidi kuwa kinara katika utekelezaji ili malengo na mipango yetu iweze kufanikiwa kama sote tunavyotarajia. Kupitia mkutano huu, nitoe wito kwa nchi wanachama wa SADC kuona haja ya kuziimarisha taasisi zetu hizi kwa kuzipatia wataalamu zaidi wa fani mbalimbali ili ziwe na upeo mkubwa zaidi wa kufanya uchunguzi kwa mujibu wa majukumu yao. Aidha, ni muhimu kwa taasisi hizi kufanya ziara za kimafunzo za kujijengea uwezo na kujifunza mbinu bora za kisasa katika kutekeleza majukumu yao, sambamba na kuendelea na utoaji wa mafunzo kama haya tunayoyafungua leo. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, serikali zetu mbili ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tunafanya jitihada kubwa katika kukabiliana na vitendo vya rushwa na kuhimiza uwazi na uwajibikaji, ikiwa ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 hadi 25 pamoja na mipango yetu mingine ya maendeleo. Uamuzi wa kuyafanya mafunzo haya hapa Zanzibar ni fursa ya kuitangaza nchi yetu na kuwawezesha wageni wetu kupata nafasi ya kutembelea vivutio mbalimbali Ambavyo nchi yetu inavyo, ikiwemo fukwe nzuri na mji mkongwe wa Zanzibar wenye hadhi ya urithi wa dunia. Hivyo natumia fursa hii kuwakaribisha wageni wetu wote hapa Zanzibar. Ndugu washiriki na wageni waalikwa, mapambano dhidi ya vitendo vya rushwa, kuwepo kwa uwazi katika matumizi ya rasilimali za umma na kuhimiza uwajibikaji katika utekelezaji wa mipango yetu ya maendeleo katika kukuza uchumi wa nchi zetu na kuimarisha huduma za jamii ni mambo ya msingi na yenye mchango muhimu katika kuchochea kasi ya maendeleo ya mataifa yetu.
I would like to congratulate His Excellency the President. Your Excellency, over the past 2 to 3 years, we have seen remarkable changes on our island in terms of the improvement of our economics, in terms of the greater awareness of the island and what we are doing here across the board in various sectors. Thank you for your visionary leadership. Thank you for your counsel. Thank you for all the guidance that you are providing us. It is truly an inspiration to be working with you and to see all of these remarkable progress that we have been making in a very, very, very short period of time. Zanzibar, as was stated here, is open for business. We are open for investment. We have seen tremendous turnaround in terms of making sure that we have the right policy framework, we have the right legal framework, that we're providing efficiency in terms of our institutions. Our institutions, through the CAG and the accountable measures that he is taking, have seen a lot of growth in terms of the capacity, in terms of service delivery, in terms of just making sure that we are held accountable, each and every one of us.
Your Excellency President, let me take this opportunity to welcome our dear guest to this regional meeting in the beautiful Spice Island of Zanzibar, which is one of the famous and safe tourist destinations. I would like to express a special thanks to our guests who travel all the way from their different respective points to Zanzibar to attend to this meeting. This can be described as a clear testimony of commitments and the seriousness you have attached to this meeting. We do understand that you have a lot of on your shoulders, but yet you have found time to join us here for the meeting.
And often finds itself at the crossroads of opportunity and peril. While it holds the promise of prosperity for our nations, it also presents fertile grounds for corruption, corrupt practices to thrive, which ends up siphoning off wealth meant for the common good into our hands of privileged few. Your Excellency, we are grappling with a lot of issues in the region, that is the SADC region, Issues of illicit financial flows, issues of transfer pricing through our extractive industry. And these are some of the issues which we'll be tackling within this conference to ensure that as members of Parliament, especially through the public accounts committees, are equipped with the prerequisite technical know-how to ensure that they can adequately look at the Office of the Auditor General's report and ensure that officers who are charged with the function